Mtume alayhi salatu wassalam akasema, la yakun ahadukum immaa, mmoja wenu asiwe ni immaa. Akaona watu waangaliana kwamba tamshi kidogo limekuwa liko juu, ni zito. Nini maana ya immaa? Mtume alayhi salatu wassalam hakungoja kuulizwa nini maana immaa, aliwaambia yaqulu ahadukum idha ahsana an-nasu ahsantu wa in asau asatu. Immaa maana yake ni kwamba wewe ni bendera ufuate upepo, wasema in ahsana an-nasu ahsant, watu wakienda upande wa kulia na mimi nitakuwa na wao, wakifanya mazuri na mimi nitafanya mazuri. Wa in asau, wakienda wrong side, wakifanya mabaya asatu, na mimi. Kuna watu wengine waishi namna hiyo. Kuna watu wengine waangalia watu wakienda huku na yeye yuko, wakienda huku yeye yuko, hana msimamo, hajui usawa ni gani. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam asema, la yakun ahadukum immaa yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asau asatu walakin wattinu anfusakum in ahsana an-nasu an tuhsinu wa in asau an tajtanibu isaatahum. Zifungeni nafsi zenu, muwe katika sura hii. Watu wakifanya mazuri na nyinyi mfanye mazuri, na wakifanya mabaya muwe mbali na ule ubaya. Hakuna kifo cha wengi ni harusi. Hili ni neno ambalo kwamba kuna wengine leo ufikiri kana kwamba ni aya ya Qur'ani au labda ni hadithi, ameishika ameiuma kwa magego, enda afanye majongo kwambia, ah bana tafanyaje bana, kifo cha wengi ni harusi bana, tafanyaje bana, ndio mambo namna hiyo bana. Hakuna kitu namna hiyo. Walakin watinu anfusakum, fungeni nafsi zenu. In ahsana an-nasu an tuhsinu wa in asau an tajtanibu isaatahum.